Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Tupo kwenye site yetu ile ya zile apartment ambazo kwa mara ya kwanza kabisa nilizifanyia BOQ yake kuanzia chini mpaka kwenye boma, nikasema ina kosti milioni 6. Sasa nilivyokuwa naanza hii project nadhani niliwaeleza, nilianza kuchukua content kuanzia chini tukiwa kwenye level ya msingi, tunaanza kuchimba msingi na kila kitu. Sasa leo tumeshamaliza, naweza kusema deal done, yani kwenye swala zima la kujenga msingi, kujenga boma pamoja na kupaua tumeshamaliza kabisa kila kitu. Kwa hiyo na contract yetu sisi na Uncle Hassan, kwa maana ya huyu mwenyewe, ilikuwa tuishie hapa. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa ambapo tulipokubaliana, paa limeshapauliwa. Nataka nikuonyeshe ndani. Ramani nadhani watu wengi mnaifahamu kwa sababu ni nyumba ambazo nilikuwa nikiziposti sana, lakini kwa wadau wapya ni kwamba hizi ni nyumba ambazo ziko tatu. Nyumba ya kwanza ni hii, ya pili ipo katikati na ya tatu ile kule. Sifa zake, tuingie ndani. Hii ni sehemu ya baraza kwa nyumba ya kwanza, alafu ukiingia hapo unakutana na sehemu ya sitting room, alafu huu ukuta unatenganisha sitting room na jiko. Ni kama open kitchen lakini yenyewe kataka tumwekee ukuta. Kwa hiyo hii ni jiko, alafu ukija huku kuna choo cha public ambacho ni hiki hapa, alafu hapa hivi kuna chumba single ambacho huyu anakuja hapa, lakini hata kama atakuja mgeni maana yake anaweza akajistiri hapa. Kwa hiyo nyumba ya kwanza imeishia hivyo. Umeona bwana eh? Lakini hizi nyumba zina sifa moja ambazo watu wengi walizipenda. Huu ukuta unaouona wa nyuma, huu ukuta wa back ni ukuta ambao wa fence. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nimeutumia ule ule ukuta wa fence. Nimefanya nini? Tuendelee na video hii utanielewa, kwa sababu hapa tunazungumzia ubora, tunazungumzia na design, umeona bwana, ubunifu, ubora na kila kitu. Nyumba ya pili ni hii hapa ambayo yenyewe ina sitting room na open room ambayo ni hii hapa. Hii hapa ni sehemu ya sitting room, hii ni sehemu ya open room, alafu kwa hapa kuna jiko, ni kama open kama la kule, lakini yenyewe ametaka tuweke ukuta pia. Kwa hiyo hizi nyumba kwa ushauri, kama unahitaji kufanya uwekezaji wa Airbnb, ni nyumba ambazo zinafaa sana. Unakutana na BNB ambayo hapa kuna kisebule, chumba kipo hapo hapo, kuna kitanda pale, jiko liko hapo. Hii hapa ndio, hiki ni choo ambacho pia ni choo cha public. Kwa hiyo kwa wadau ambao wanapenda maisha fulani wasafi, maana hizi nyumba pia zinataka watu wasafi, mtu ambaye anayekaa awe mtu mwenye kujielewa sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo, umeona bwana eh? Kwa hiyo hii ya tatu nashauri sana, kama unataka kufanya uwekezaji wa BNB ni safi sana. Na ya mwisho ni hii hapa. Hii ndio ya mwisho. Umeona bwana eh? Ya mwisho ni hii ambayo hapa kuna sehemu ya sitting room, alafu ukiingia kuna jiko kama kawaida, alafu kuna chumba hiki huko. Kuna chumba, kuna public toilet. Vyoo vyake ni vikubwa standard, lakini nilivyokuwa naanza hii project nadhani nilikuja pakiwa hakuna kitu, pakiwa empty kabisa. Umeona bwana, nikafanya vipimo, design na kila kitu. Huyu namshukuru huyu hanko mwenyewe aliniambia, Mohamed, nataka ufanye kila kitu wewe, yani udesign wewe, eneo langu iliyo hapo nimekukabidhi. Kwa hiyo tulichokifanya ndo hiki ambacho unachokiona sasa hivi. Lakini ukuta wake alisema, ukuta wangu je, tunaweza tukautumia ukuta? Nikamwambia ukuta tunaweza tukautumia. Sasa tulichokuja kukifanya ni hiki huku. Kwanza tutoke nje nikuonyeshe ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka tukaweza kuutumia huu ukuta wake. Umeona bwana, kwa sababu ukuta wa fence umetumika huo huo. Umeona kitu hicho? Huu ukuta wa fence tuliutumia huo huo ambacho tulifanya kwa sababu ukuta wake huu ulikuwa haujafungwa mkanda. Kwa hiyo nisingeweza kuchukua. Umeona nyumba hii, sehemu ya nyumba ni hii hapa kwa nyuma. Kwa hiyo ukiangalia juu kuna mzigo mkubwa sana wa tofali ambazo zimepanda. Ningesema huku ndo kwenye ubora sasa. Ningesema kwamba hizi nyumba ni nitegemee ukuta huu alafu nisitengeneze hiki nilichokifanya. Ni nini ambacho nimekifanya? Ni hiki hapa. Kitu cha kwanza kabisa mimi huu uzito wa huko juu kote, hiyo mitofali yote juu haitegemei huu ukuta, inategemea nguzo. Na kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku, hizi nguzo kama mnakumbuka, niliotesha bezi. Kwa hapo chini kuna bezi, kile kitako ambacho kinakuja kukaa kolamu yangu. Lengo na dhumuni nitengeneze ustopa wa kuweza kuzuia huo mzigo wa juu uweze kushuka. Yaani kama huku niseme, naweza kusema nilienda kwenye mifumo ya ghorofa ambazo nikaotesha nguzo ya kwanza ile pale na bezi yake, nguzo ya pili hapo na bezi yake, nguzo ya tatu hapa na bezi yake, nguzo ya nne hapo na bezi yake. Kwa hiyo Hii bimu yote unayoiona mpaka kule mwisho imekuja kushikiziwa na hizi nguzo ambazo chini yake kuna bezi. Kwa hiyo huu ukuta tumeutumia kwa sababu ya ubora. Nimefanya creativity hapo, lakini pia nimefanya ubora wa kuhakikisha hii nyumba baadaye haitakuja kuleta shida yoyote. Kwa hiyo ukuta wake wa fence umeendelea kutumika vile vile, na ukija kwa huku kwa nje ukiangalia huku huwezi kuelewa ni kitu gani ambacho kipo ndani. Kwa hiyo tumeweza kulitumia eneo vizuri, kwa sababu huku eneo la huku sio la kwake, na kitu ambacho nilichokifanya ni kwamba tungemwaga maji huku, manake tungesababisha ugomvi na jirani. Kwa hiyo nimefanya creativity nyingine kwenye kuchora ramani yangu, maji yamemwaga huko huko ndani kwake. Umeona bwana? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho in short ni kwamba najivunia nacho sana nikiwa kama Mr. House. Na ndio maana nasema naomba nije kusurvey, na ninapokuja kusurvey uwe unanilipa. Lengo la zumuni tuweze kupata kitu kizuri. Usiniambie bwana mbona hela gharama zako nyingi. Huyu bwana alinilipa, nimekuja nimemfanyia kitu ambacho nadhani kinaonekana. Sasa tuko kwenye kipindi cha mvua. Hapa kuna elimu nyingi sana nataka nizitoe, na season ya mvua inaeleweka kwa wadau ambao wenye nyumba kama hizi za hidden wanajua balaa lake. Nataka nipande juu ili nikuonyeshe. Nadhani nilivyokuwa nimepiga kenchi, nimekuja nilikuonyesha video yake nilivyoanza kujenga hizo tofali za kuzuia hizo kenchi zisionekane, nikakueleza na kila kitu waga naeleza. Sasa hivi tumefikia hatua ya tushafanya installation ya bati. Kwa hiyo nataka nipande juu nikuonyeshe ni namna gani ambavyo hizi nyumba zinapauliwa pasipo kuleta shida. Kwa hiyo wewe mdau ambaye unatamani kujenga hizi nyumba usikatishe hii video. Tupande juu nikuonyeshe mifumo na namna ambavyo paa lake linavyokuwa. Wangu nimepanda juu na lengo ni kukuonyesha ni kitu gani ambacho huwa kinafanyika huku juu kwenye hizi nyumba za mfumo huu wa hidden. Kitu cha kwanza kabisa, make sure ama hakikisha kwa Kiswahili kwamba slope yako inakuwa ni kali sana. Ukiangalia slope ni kali sana. Hii bati imeshika kutu kwa sababu ilinunuliwa muda mrefu, mwenyewe ananunuaga material muda mrefu, kwa hiyo ilikaa sana chini. Unaona bwana, kwa hiyo kama imeweka kubanduka banduka hivyo rangi, sio issue kwa sababu ishafika sehemu salama hapa. Kwa hiyo hii ni ile nyumba ya katikati, kwa sababu hizi nyumba maji yake yote yanamwaga, kila nyumba inamwaga kwenye kipande chake. Kwa hiyo hii inamwaga center, ile ya kule inamwaga ubavuni na hii ya huku inamwaga ubavuni. Lakini ukiangalia slope yangu nadhani unaielewa, yani hapa maji hayawezi kukaa kwa mfumo wowote ule. Maji unapoyaweka yanaondoka kwa kasi sana, kitu ambacho watu wengi wanafeli. Watu wengi kwenye hizi nyumba wanazifanya zinakuwa fupi, yani slope yake inakuwa sio kali. Hapa kuna majirani wengi wamepaua nyumba za hidden, nitakuonyesha na uchafu ambao watu wengi huwa wanaufanya. Umeona bwana eh? Umeona kwa mfano jirani yule kule, umeona kitu kile. Sasa mtu kama yule lazima tu atakuwa sasa hivi ni mwanga wa mvua kuingia ndani. Angalia kule, umeona kazi ile? Angalia kule, umeona zile slope zile zote ni slope fupi. Angalia uchafu mwingine unaofanywa kule, ile ndo tunaita sheet cover ile imewekwa pale. Umeona bwana? Angalia huku. Sasa hizi nyumba ni lazima watu wazichukie kwa sababu watu wanaozitumia, ukiangalia upauaji kwanza, bati safi ipo clear kule, sehemu inajieleza, huku sehemu inajieleza. Sasa hizi nyumba, mdau wangu, kitu cha kwanza ni slope. Kitu cha pili, bati hakikisha kule ukutani hauzichimbii. Kule napomaanisha ukutani ni kule. Umeona kule ukutani kilichofanyika? Lile bati limekunjwa. Kwa maana maji pale yakienda yanagonga, yanaondoka kwenye njia zake. Umeona mipango ile? Ile ndo mipango ya ubavuni. Sasa walio wengi ubavuni wanachimbia bati kwenye tofali. Bati ukichimbia kwenye tofali, bati inalia ndogo sana. Kwa hiyo maji yanafanyaje? Yanatekenya ukuta, mwisho wa siku maji yanapita na inakuwa inavuja kama chujio. Kwa hiyo hii inamwaga huku kama ambavyo inavyosema kwenye ramani, na hii inamwaga upande huu hapa. Tukija na hii ya huku pia likadhalika na yenyewe. Umeona hii? Hii ya mwisho hii. Hii ya mwisho umeiona hii? Hii ya mwisho hii. Na yenyewe nayo inamwaga ubavuni. Kwa hiyo naweza kusema mpaka hapa Uncle Hassan una unachonidai, tumemalizana. Umeona bwana eh? Nakushukuru sana kwa kunisupport. Huu ni mdau wangu ambaye pia sasa hivi naye kashaondoka muda mrefu tu, hayupo Bongo. Alikuja akanikabidhi project yake akajikataa. Uncle Hassan, nadhani unaona hapo mjengo wako hapo, Naitwa Mr. House Decoration, wadau wangu. Wewe mdau wangu ambaye upo nje ya nchi, upo popote pale, unanikabidhi project yako inaisha hata ukiwa mwenyewe haupo Bongo. Kikubwa ni agreement, tukubaliane, tuingie contract. Mwisho wa siku unapata kitu kizuri kama hiki. Uncle Hassan hapa ana enjoy, namkaribisha tena kwa ajili ya finishing. Kama itakuwa riski ni ya kwetu, basi inshallah tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo mwenye kugawa riski. Ikitokea pia riski haijakuwa ya kwetu, family lie. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe. Ofisi zetu ziko Mbezi kwa Msuguri, namba zetu za simu hizo hapo, unaweza ukatucheki kwa ajili ya ujenzi. Sisi tunajenga, tunakukabidhi funguo. Naitwa Mr. House. Don't forget to subscribe.